Ya kufanywa upya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema maneno haya: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Narudia, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunaposema tumeokoka, katika masomo yaliyopita watumishi wa Mungu walikuwa wanazungumzia zaidi sana, yani kuzungumzia wokovu, baada ya wokovu, maisha yetu mapya ndani ya Kristo, kufanywa upya ndani ya maisha yetu, maisha, mfumo wa maisha ndani ya Kristo baada ya kuokoka. Paulo anaandikia kanisa la Korinto barua yake ya pili, anasema hata mtu imekuwa mtu akishakuwa ndani ya Kristo. Maana yake nini? Jana alikuwa nje ya Kristo, anaweza kuwa nje ya Kristo. Jana alikuwa nje ya Kristo, sasa amekuwa ndani ya Kristo. Kitu gani kinatokea? Anafanyika kiumbe kipya. Ukiwa nje ya Kristo kabla hujaongoka, unakuwa ni kiumbe cha kale. Ukishaingia ndani ya Kristo, Biblia inasema hivi, akishakuwa ndani ya Kristo anafanyika kiumbe kipya. Nini kinatokea? Yale ya kale, maisha yake ya kale yanakuwa yamepita. Tazungumza mambo hayo kwa uchache. Maisha yake ya kale yanakuwa yamepita. Anasema tazama, sasa yamekuwa mapya. Nini kinatokea? Ili tuingie kwenye fursa hii ya wokovu, nini kitakuthibitisha? Hatuthibitishwi kwa vile tunaweza kubadilisha jina. Yaani jina langu naweza na jina la kale watu waliniita labda Yusufu, nikiokoka nasema sasa hivi mimi sio Yusufu, naitwa Paulo ili niwe kama Mtume Paulo. Haikusaidii sana kwamba umefanyika kiumbe kipya na kuokoka tu na kubadilisha dini, yani kwamba nimeokoka, nilikuwa kwenye kanisa hili nikaokoka nikaingia kanisa hili, haikusaidii sana. Kinachotakiwa kwenye maisha yetu tunaposema tumeokoka ni mabadiliko yako ya mfumo wako wa maisha. Narudia, tunaposema tumeokoka hatubadiliki sura, hatubadiliki sura, sura inabaki ndio hiyo hiyo, na inawezekana ukabaki kuendelea kuitwa jina lako lile lile la zamani, na utaendelea kuishi kwenye kijiji chako kile kile cha zamani, na familia yako ni ile ile ya zamani. Nini kinachotakiwa kibadilike? Mfumo wako wa maisha A uliokuwa nao ubadilike kutoka kwenye maisha A uje kwenye maisha B, kwamba zamani ulikuwa unaishi hivi. Hatubadilishi kulala kwetu, hayo mengine yanaweza kubadilika, lakini ule mfumo wako wa maisha, tabia zako, tabia za mtu.
Zinabadilika. Anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Maana yake kabla ya mtu kuwa ndani ya Kristo, kabla ya mtu kuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe cha kale. Hebu sema kiumbe cha kale. Kale ni wapi? Kwenye maisha yetu ya dhambi. Hatujabadilika, fikra zetu lazima zibadilike, mwenendo wetu lazima ubadilike, tunaongea vipi, tuna mitazamo gani? Hata wakati mwingine marafiki wanabadilika. Kama kuna umuhimu wa kubadilisha vitu, ukishakuwa ndani ya Kristo, hatui wale wa jana. Hata kama watu walitujua jana, wakitutazama leo waseme kweli, huyu mtu kuna mahali pamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaiona nchi, ardhi, hasa ardhi yetu hii hapa Dodoma tunapoishi. Ardhi ya Dodoma, ukija kipindi cha mvua utasema, wanasemaga Dodoma kukame, utaweza kusema wanadanganya. Ardhi ya Dodoma, mvua ikinyesha tu leo, baada ya siku 3 nchi yote inabadilika, kijani kinakuwa kizuri, nchi inakuwa na ladha nzuri kimtazamo, mazao yakianza. Hata sasa ukitembea ukiangalia, unaona unasema Dodoma jamani ni nchi nzuri kweli. Lakini subiri Dodoma ije baada ya mvua kupita, ndio utaelewa kwamba hapa panaitwa Dodoma. Vumbi ndio utaanza kuliona kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, 11, ile Disemba ile utaona kuna vumbi la ajabu. Kwa nini? Kama mvua imekunyeshea na nchi hiyo haioti majani kabisa, tunaita nini? Inaitwa nini? Wakati hata mvua hainyeshi, hata ikipita tu shwa mara moja. Jangwani mvua kwanza hainyeshi, na inaweza ikapita tu kidogo, lakini hakuna kitu kinachoota kwa sababu ni jangwa. Lakini mvua ikiendelea kunyesha jangwani, ikiendelea kunyesha na mbegu zikaota mle jangwani, ghafla ile nchi inabadilika kuitwa jangwa. Kwa sababu gani? Nchi imeotesha, nchi imeleta mazao, nchi imeleta mbolea, imepata mbolea, nchi imeanza kuzaa matunda. Maisha yetu ya kale, maisha yetu ya wokovu, tunaposema tumeokoka, maana yake nini? Tunahama kutoka kwenye sura ya kwanza tuliyokuwa nayo, tabia zetu za kale tulizokuwa nazo zinabadilika. Yule aliyesema, aliyemwona mtu asiyefaa, mlevi, mtu mtukanaji, mtu ufisadi, mtu mchawi, mtu wa tabia za kale, mtu mshirikina, mtu mzinzi, wa tabia za uongo, tabia zile lazima zibadilike ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Lazima kufanywa upya. Tunazungumzia kurejeshwa upya baada ya uharibifu. Dhambi ilipoingia kwenye maisha yetu, ilileta uharibifu. Uharibifu wa maisha yetu, mfumo wetu wote wa maisha uliharibika. Na hiyo bado unaleta athari kubwa kwenye maisha yetu. Tuliharibiwa, lakini Kristo akishaingia ndani yetu, tukishaingia ndani ya Kristo, tunarejeshwa upya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaitwa Paulo, ukisoma habari zake utaona kipindi Paulo ndo ameokoka mara ya kwanza, Alipoingia kati ya mitume, mitume walimkataa, walimkimbia. Kwa nini walimkimbia? Walijua tabia zake za kwanza. Hawakuamini kama kweli Paulo amefanyika kiumbe kipya. Katika watu waliolisumbua kanisa na kulitesa kanisa ni Paulo. Ni Paulo. Hata wale mitume walikuwa wanamuogopa. Lakini baada ya Yesu kuingia ndani yake, nini kinatokea? Biblia inatuambia kwamba Paulo katika watu waliofanya kazi na uandishi, hata juzi tulijifunza, hata Paulo wakati anaandika hizi barua anawaandikia makanisa, hakuamini, hakuelewa kama yatakuwa ni sehemu ya maandiko matakatifu ambayo tunajifunza leo. Maisha yake yanatufundisha, lakini pia uandishi wake unatufundisha. Tunaposema unakuwa kiumbe kipya, maana yake tunabadilika mifumo yetu ya maisha, tunabadilisha tabia zetu, tunabadilisha mifumo yetu ya maisha yetu ya kale, tunabadilika. Hata kama watu watatujua kwamba sisi ni wazinzi, lakini nikwambie hivi, tukishakuwa ndani ya Yesu hatui wazinzi tena. Kwa nini? Tabia zetu zimebadilika. Hawawezekani mtu akawa ndani ya Yesu na bado anaishi kwenye dhambi zile zile za kwanza. Ukiona kuna mtu yuko ndani ya Yesu na anaishi maisha yale ya kale, hajaingia ndani ya nani? Ya Kristo. Unajua tofautisha kujiunga na dini na kuingia ndani ya nani? Ya Kristo. Nilipata bahati ya kuwa mtoto, nilikuwaga mtoto na nilikuwa na ujanja wa nikiugua nilikuwa naogopa sana kumeza dawa. Kwa hiyo wakinipa dawa wasiponisimamia nazitupa, nazitupa, na wanasema ameshatumia dawa hizi lakini bado hazijamletea nafuu. Tatizo, dawa hazikuingia kwenye mwili wangu ili zilete mabadiliko ya kiafya, ila nilizichukua nikazitupa. Unaweza ukaingia ndani ya kanisa kwa muda mrefu, unaweza ukawa mshirika na kwa kanisani, unaweza ukawa mtumishi, hata ukawa mchungaji, hata ukawa askofu, basi wewe mtume mkuu wa dunia. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri sana, unaweza kuwa mtoaji mzuri sana, lakini haujabahatika kubadilisha maisha yako. Yaani Yesu hajaingia kwenye maisha yako abadilishe mfumo wa maisha yako. Na sasa hivi imekuwa ni hatari kubwa sana, kwa sababu watu wameanza kuzoelea maisha ya Ukristo. Jamani, Kristo akiingia anabadilisha maisha yetu, anatengeneza mfumo mpya wa maisha. Ndio maana Paulo anasema katika mstari, anasema hivi, hata imekuwa. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie hata imekuwa. Mweleze, mwambie tena, hata imekuwa. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona huu mji wa Dodoma huu? Hapa Nzuguni palikuwa mapoli. Palikuwa mapoli. Walipoingia wanadamu, walipoingia watu wanatakiwa kuishi. Nzuguni sasa hivi haiitwi tu kijiji. Kilikuwa na kibao fulani pale kimewekwa pale njia panda. Kilikuwa kimeandikwa Nzuguni Village. Wameking'oa. Kwa nini? Sasa sio kijiji tena, maana kuna watu wamebadilisha mfumo humu ndani. Umebadilika, hicho sio kijiji tena, umekuwa mji sasa. Kwa nini? Kuna kitu kimeingia. Kama Yesu ameingia ndani ya maisha yetu, kama mtu ameingia ndani ya Kristo, kama mtu ameingia ndani ya Kristo, ni lazima afanyike kiumbe kipya. Kama ufanyike kiumbe kipya, tatizo sio kwamba Yesu, tatizo la Yesu, tatizo ni la kwako. Yamkini kama mimi nilivyokuwa nikipewa dawa natupa na naendelea kuugua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sio dini. Kanisa sio Kilichoungana ili wajaribu jaribu kumtafuta Bwana. Kanisa ni watu pamoja na Mungu ambao wanaishi shirika na Mungu. Wananielewa? Nasema hivi, kanisa sio kikundi cha watu wanaomtafuta Mungu, wanaojaribu kumtafuta Mungu. Kanisa ni watu waliompata Mungu na wanaishi pamoja na Mungu, na wako hapa duniani kwa uwakilishi na ufalme wa Mungu. Kanisa sio kikundi cha kutafuta, sio kikundi cha watu kinachotafuta, kinachojaribu kumtafuta Mungu. Sisi sio tunamtafuta Mungu, sisi tumeshakutana na Mungu tayari. Kanisa ni watu wanaoishi sema akiwa ndani ya Kristo. Uko ndani tena unatafuta nyumba ya kuingia. Hebu muangalie mwenzako, uko ndani alafu unatafuta nyumba ya kuingia. Ukishakuwa ndani ya Kristo ni lazima ubadilike. Kama kuna rangi nyekundu na tukachukua kitambaa cheupe kama hiki tukachovya ndani, kikitoka cheupe ni tatizo lingine, sio kitambaa. Inawezekana likawa nailoni fulani ambayo likitoka hapa inabaki kuwa jeupe. Lakini mtu akiwa ndani ya Kristo, ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya. Akifanyika kiumbe kipya maana yake nini? Tunasema hivi, sisi hatujifanyi upya. Nilikuwa nishawahi kuzungumza mambo haya. Haya machupa yanaokotwa, yanatumika, tunapata maji, tunakunywa, tunalitupa, si ndio? Kuna watu wanaokota chupa, wanaokota machupa, wanapeleka huko kwenye kutengeneza, wanarejeleza vile vitu. Vikirejelezwa sasa vile vitu vinaweza katengenezwa chupa au wanatengeneza t-shirt hizi ama shati ya nguo za michezo, wanatengeneza tena kama nailoni hivi, zinatengenezwa na haya machupa unaona wanaokota barabarani, zinarejelezwa kutengenezwa kitu kingine, kinakuwa kitu kingine kabisa tofauti na kile cha kwanza. Tunakata mti, tunauchonga, tunautengeneza, inakuwa mimbari kama hii. Tumetengeneza, umetengenezwa kwa kitu kingine kabisa. Ni mti, lakini hatuwezi kuita huu ni mti hapa, tunaita hii ni mimbari. Hizo plastiki tulizokalia zilipoanza kutengenezwa, inaweza inawezekana ziliokotwa maplastiki yaliyokufa, lakini vimerejelezwa tena, kurejeshwa kwetu tuviite viti. Hata kama tuliharibiwa na dhambi namna gani, hata kama tuliteseka na dhambi na tabia za kale, tukishaingia ndani ya Kristo Yesu, Bwana ametufanya kuwa wapya, sio wale wa jana. Bwana Yesu asifiwe. Na kila siku nasema hivi, tusiwatafsiri watu walioingia ndani ya Kristo kama tulivyokuwa tunawaona jana. Hata wewe usijiruhusu kujitafakari kama mtu wa jana. Wewe jitafakari ukiwa mtu wa leo. Yaani kwamba baada ya Yesu kuingia ndani yako nini kinatokea? Kaa na haka kamstari kwa kusaidie. Kama kuna mahali unajihukumu hukumu kwenye maisha yako, rudi kwenye huu mstari. Unasema, Paulo anasema hivi, mtazama hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Umekuwa ndani ya Kristo. Uko ndani ya nini? Ndani ya dini. Ukiingia ndani ya kanisa utakutana na sheria za kanisa, na utafuata sheria za kanisa na uko ndani ya Kristo. Na utakutana na sheria zetu za makanisa. Ukija kanisani ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki. Utatambuliwa kama mshirika wa kanisa. Lakini je, unatambuliwa kama mshirika wa Yesu Kristo? Je, umebadilisha maisha, mfumo wa maisha yako? Umebadilika mienendo yako? Au unaendelea tu kusali, unaendelea kanisani, lakini haujawahi badilika maisha yako? Tamaa za mwili ziko pale pale. Kama ni matukano yako pale pale, unajizuia kutukana tu kanisani. Lakini matukano ya nyumbani, unavyofikiri, unafikiri yale yale, fikra zako ziko vile vile. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye upya kwenye maisha yetu. Tunaposema tunaingia kuokoka, tunazungumzia Mtu kuingia ndani ya Kristo na kurejeshwa upya katika yale ambayo tulikuwa tumeharibiwa. Dhambi ni uharibifu. Dhambi ni uharibifu. Tunaporudi kwa Kristo akituondolea dhambi, anaondoa uharibifu kwenye maisha yetu. Maeneo ya kufanywa upya, maeneo ya kufanywa upya kidogo kidogo, nadhani sitaenda sana, lakini nitaomba nitumie muda vizuri kuzungumza haya. Mengine tutaendelea muda ujao. Tusome katika Matendo.